Zungumzia zile notisi ambayo imetolewa kwamba hospitali 33 katika kaunti ya Elgeyo Marakwet zinapaswa kufungwa, na ulikuwa umesema kwamba standards haitajalisha sana endapo mna ule uwezo mdogo ambao unawezesha.
Nataka nikanusha hapo kidogo na niseme ya kwamba sijasema standards ipuuzwe.
Ndiyo.
Tumesema standards lazima tufikishe, lakini tupewe nafasi ya kubuild mpaka to achieve hizo standards. Because kawaida kwa ile tukifika inaitwa marking sheet ama ile checklist, kuna zile vitu yenye ni muhimu yenye lazima tukue nazo. Hizo zingine kama tumepita more than 60%, tupewe ruhusa ya kuendesha hizi hospitali ama dispensaries, tukipigania to achieve kila kitu yenye inatakikana kwa hiyo checklist. Standards ni lazima so that kama unapata service hapa na unapata zingine hata Mombasa, tunaita it is the same service. So tunasema hivyo. The only thing yenye tunataka, ile kitu yenye tunataka kusema ni ya kwamba kwa hizo checklist, juu tunajua hizo mazahanati ama hiyo dispensaries hazifikishi, tukubaliwe tuendeshe tukibuild na hiyo gaps mpaka tumalize hizo gaps. Tukipata hizo gaps itakuwa mzuri, because hata saa hizi tukienda hii maneno inaitwa universal health coverage. Universal health coverage is if we, tusipoangalia katika level 1, level 2 na level 3, na hii ni pale penye hizi vitu ziko, inamaanisha ya kwamba hatuta achieve, because at the end of the day kila mtu atakuja level 4 na level 5 hospital. Lakini hizi mazahanati tukipata immunization, tupate maneno ya mama kuenda kwa kliniki, hizi magonjwa ndogo kama hizi, kama ni homa ama nini, siwe kukabidhiwa katika the lowest level. Maneno ya malaria kule chini isifika hapa juu, primary health care iende kule chini. Hiyo ni kwa sababu tunafanya hivyo. Kama Elgeyo Marakwet tulifungua hizo zote juu ya kitu kimoja, pengine haijafika standard, lakini tulifungua because ukiangalia Elgeyo Marakwet kuna pale inaitwa hard to reach areas, especially the escarpment. Enda kule chini pale penye haikuanga na barabara, tuliweka hizo zahanati kuensure ya kwamba mtu akitaka kupeleka mtoto apeleke pale penye anaweza chanjwa. Lakini tukifunga hizi vitu saa hizi inamaanisha ya kwamba tutarudi pale kule nyuma, pale penye watoto wako wakipata chanjo, wamama wako wakiachieve maneno ya kwenda kwa antenatal clinics, na tutaendelea kulose wamama kule za zile wanafanya hivyo. Tuelewe ya kwamba Elgeyo Marakwet sio kama Nairobi, sio kama Kiambu. Hii ni the so called the neglected counties kutoka ya kwamba. Nikiongea saa hizi sana sitaki kuongea juu ya Elgeyo Marakwet peke yake. Ngoja niongee hata kwa hizi kaunti zingine. Lazima juu hii ni serikali tupatiwe nafasi ya kubuild mpaka to achieve. Kama ni 1 year ama 2 years to make sure that we have the minimum. But again tutasema ya kwamba kama kuna zile ziko mbaya kabisa yenye inahatarisha maisha, hiyo tutakubali ifungwe. Yes.
So kwa hizo 33 wewe kama waziri umetathmini, umepiga msasa, ngapi ziko mbaya kabisa?
Yangu za karibu zote ziko sawa, nina improve. Kuna tu kamoja tu kama Chepsirei, tunajua building ni ile mzee, lakini already tumeweka pesa na contractor ako kwa site, anajenga another clinic. Hiyo tunasema ni moja tu. Lakini hizo zingine sina over the basics. Tunajua kuna pali penye walikuwa wakisema we need the permanent structures. Lakini hizi zenye tumekuwa tukitumia ni zile zilianzishwa na missionaries. Pengine walikuwa wametumia mbao, lakini they have been giving the service. Lakini already tumeallocate hata pesa kutoka wards. Kama Kapchesewesi tunajua ilikuwanga na semi permanent structure ya mbao, but already tuko na contract on site building a permanent structure. Hii ni pale penye tunasema lazima tukubaliwe. Na the other thing ni how the same people wenye walifanya hii assessment wangekuja kukaa chini na sisi tuseme, what are you doing on this, unafanya nini kwa hii, na baada ya hapo tungekuja kwa suluhisho moja.
So kwa kifupi unasema hamkuhusishwa.
Kusema kweli walikuja kufanya assessment na walituambia wanakuja kufanya assessment, lakini hawakuleta ripoti. Hata hiyo list yenye imekuja saa hizi ukiniambia nini nakosa kwa hii, siwezi nikajua unless niende nikafanya assessment mimi mwenyewe. Tunahitaji hiyo ripoti kuja tuangalie na tuendelee mbele.
Naam, ndiye waziri wa afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Kiprono Chepkok anasema kwamba ganga ganga za mganga humpa mgonjwa matumaini. Nicholas.
Kosgei kwa kazi nzuri na sasa taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mengi zaidi mtazamaji utapata mwendo wa saa 7 kwenye taarifa.